Kanisa, kama nilivyowaelekeza tu kwamba Mungu amesema na mimi kwamba nilitengeneze kanisa liweze kwenda mbinguni, na akasema atatumia watu mbalimbali kuweza kufikisha ujumbe wake, na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikipanga watu na kuwaombea na kukuta wanasema yale ambayo Mungu amesema. Sasa ujumbe wa huyu binti umenitisha kwa sababu moja, mbili, tatu. Tusome kitabu cha Ufunuo 21, 23 hadi 27. Nitasema kwa dakika chache alafu tutaomba. Katika ujumbe wangu hapa nimeandika hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Ufunuo 21, 23 hadi 27. Biblia anasema na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru na taa yake ni ya Mwana-Kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Na nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo, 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 mwenye mambo ya kuchukiza na uongo, bali wale walioandikwa kwenye kile kitabu cha Mwana-Kondoo. Yesu alipokuwepo hapa duniani alisema, naenda kuandalia makao ili nilipo na nyinyi muwepo. Yohana anafunuliwa yale makao namna yalivyoandaliwa na kanuni za kuingia kwenye hayo makao. Yeye aliahidi kwa wepesi kwamba nilipo na nyinyi mtakuwepo. Lakini Yohana anakuja anasema, mji ule hakitaingia chochote kilicho kinyonge, chochote kilicho kinyonge. Kwa vipimo ukiangalia katika Ufunuo, ule mji umepimwa ni mdogo sana. Ina maana kwamba watakaoingia kwenye ule mji ni wachache, sio wale ambao wanajua kuhubiri, sio, ni wale ambao wameamua kujikana. Hivi Taabu unayoipata ama taabu ninayoipata mimi, alafu siku ile nisionekane jina kwenye kile kitabu. Rafiki yangu Amos, umetoka Mwanza, umeacha familia, watoto hujui wanakula nini, alafu jina lako lisionekane. Nimemtolea mfano kwa sababu hatumjui. Ningekutolea wewe ungeweza kusema. Mungu analipima kanisa lake, anaona kuna watu asilimia zao ni ndogo. Yaani ni kama mtihani wa majaribio ambao huyu mtu amefunuliwa kwamba hii ni testi ya mtihani wa form 4 ama mtihani wa darasa la 7, hakuna watakaofaulu. Vijana, vijana, Mungu hataki usanii. Mungu hataki kuigiza. Kuna siku tu inakuja. Alafu kwa nini mnanihofu mimi kuliko Mungu? Mimi sio Mungu. Mimi sina mbingu. Mimi mwenyewe natafuta mbingu. Kanisa, tuache kumuigizia Mungu. Furaha yangu ni kuona unaingia mbinguni. Furaha yangu ni kuona tunaingia pamoja mji ule. E Mungu, nimepiga magoti mbele yako, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako. Nasimama kama Musa, wasamehe, usamehe, ugeuze mioyo yetu ikuelekee wewe Baba. Tuondolee midomo, tuondolee. Kanisa, nenda mbele za Mungu. Ukiweza kupiga magoti piga, ukiweza kulala chini lala. Rehema za Mungu zipo kwa wale waliovunjika, kwa wale waliovunjika. Baba, samehe, samehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe kama kuna mahali nimesimama kwenye nafasi yako.
Ila ni wewe Mungu umeniweka. Samehe, samehe Mungu, samehe Mungu, samehe Baba, rehema zako, huruma zako, neema yako maishani mwangu, maishani mwetu, turehemu, samehe, tufutie tu. Hatuna mwingine Baba, hatuna mwingine Mungu, hatuna mwingine Baba, hatuna mwingine Mungu, hatuna Baba, hatuna mwingine anayeweza kutuchukulia. Wewe Baba ndio unayeweza kutuchukulia. Wewe Mungu, wewe, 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 wewe Baba, samehe, samehe Baba, samehe asubuhi ya leo, samehe Bwana. Samehe Baba, samehe Baba, samehe Bwana, samehe Mungu, tusamehe leo, tusamehe Yesu, tusamehe, tusamehe, samehe Bwana, samehe Baba, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Mungu. Siku ya siku inakuja kanisa, siku ambayo siri za mwanadamu zitawekwa wazi, siku ambayo kila ambaye hajaandikwa kwenye kitabu kile atajuta kwa yaliyoyafanya. Siku hiyo baba hatamjua mtoto, wala mtoto hatamjua baba. Siku hiyo mume hatamjua mke, wala mke hatamjua mume. Siku hiyo kila mmoja atasimama mwenyewe. Siku hiyo hakuna kuombewa tena. Siku hiyo hakuna kushauriwa tena. Siku hiyo hakuna kuonywa tena. Siku hiyo hakuna. Siku hiyo ni ya malipo. Siku hiyo ni ya kulipwa. Kila mtu atalipwa. Mchungaji atalipwa, mzee wa kanisa atalipwa, askofu atalipwa. Kila ulichokipanda utalipwa. Siku hiyo hakuna sababu, hakuna sababu ya kazi, hakuna sababu ya mume, hakuna sababu ya baba. Siku hiyo ni ya hukumu.
Baba, Baba, kabla sijaokoka nilikuomba Yesu, jina langu liwe katika kitabu kile, kitabu cha uzima, kitabu jina langu liandikwe pale Baba. Baba, jina langu, jina langu, jina langu, jina langu Baba, jina langu Baba, jina langu Baba, jina langu Baba, jina langu Yesu. Baba, mara nyingine watu wako hawanielewi, naomba uwape kunielewa, maana mimi naitafuta mbingu, sitafuti maisha, sitafuti maisha. Baba, sitafuti maisha, sitafuti Baba. Kama ni maisha nisingekuwa Makanya Baba. Nipo hapa kwa ajili yao ili waende mbinguni. Samehe Baba, Baba, samehe Baba, tusamehe watu wako, tusamehe Mungu. Japokuwa maovu yetu yanatushuhudia, tunaomba Mungu ukatende kwa ajili ya jina lako, maana tumeitwa kwa jina lako Bwana. Samehe Bwana, samehe Baba. Sipotusamehe Baba, hatutoki, hatutoki hapa Baba. Sipotusamehe hatutoki Baba. Baba, Nakuomba ulisamehe kanisa lako, tubadilishe, maana umesema hakuna kinyonge kitakachoingia wala atendaye machukizo na uongo, bali wote walioandikwa kwenye kitabu kile. Fatisha maneno haya, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimeyajua makosa yangu na nimeiona dhambi yangu, naomba unisamehe. Mara nyingi umekuwa ukinionya, lakini nimekuwa mtu wa shingo ngumu. Lakini kwa ujumbe huu naomba unisamehe. Sikuelewa kwamba unanipenda kiasi hiki, naomba unisamehe. Ninakiri mbele zako kwamba yale yote ambayo ni machukizo sitayatenda tena kwa ajili ya jina lako. Nisaidie niishi katika hofu yako, wala sio hofu ya mwanadamu. Ee Bwana Yesu, nikuone wewe katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Na ile tabia ambayo imekuwa udhaifu wangu, naomba ukanipe kuishinda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, maana umelifuta jina langu kwenye kitabu cha waovu na umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Ingia ndani yangu sasa, utawale maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka upya, nimeokoka upya kwa jina la Yesu Kristo. Machukizo yote hayatataja kwangu, uongo wote hautataja kwangu, usengenyaji wote hautatajwa kwangu, kiburi chote hakitatajwa kwangu, maana nimekubali ufinyange moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kabisa tusimame. Karibu praise. Tumwabudu Mungu, tuendelee. Leo hatutakuwa na ibada ya kusifu kwenye ibada hii, baadaye tutasifu kwenye ile ibada ya mchana. Kwa hiyo hatutakuwa na kusifu. Hatuna furaha, hatuna furaha ya kumsifu huyu Mungu. Simama mtu wa Mungu. Haleluya. Nyenyekea mbele za Mungu, acha kiburi. Ni saa ya Mungu anatengeneza kanisa lake. Asante. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu natamani Baba. Funika macho yako kabisa, umuone Yesu, mwambie natamani kufanana na wewe. Funika macho yako, mtazame yeye. Maisha Maisha yangu siku zote za maisha yangu. Haleluya, natamani Baba,